Nikushughulikie tu. Sasa najua unakoenda. Sasa ni bora nikushughulikie sasa hivi, kisha sasa uamue kwenda, ili ukafe usimlaumu mtu, ili ukafanyeje? Ukafe alafu usimlaumu mtu kwamba kwa nini haukuonywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, na ningetolea mfano mwingine mdogo ambao unaweza ukakusaidia wewe, ingawa ni mgumu kidogo wewe kujidhihirisha moja kwa moja, lakini utaniambia kimoyomoyo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao mliolewa kwa njia fulani fulani? Bwana asifiwe. Utanyoosha mkono wa ndani. Amina. Alafu ulipofika tu hapo ulipokuwa unapelekwa, ukasema bora usingepelekwa hapo, na utanyoosha mkono wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na wababa ni hivyo hivyo, ulioa kwa njia fulani fulani, baada ya kumuoa huyo kitu ukasema bora hata ni, na wewe utanyosha mkono wa ndani. Sasa basi, Bwana Yesu asifiwe. Unaona kijana wako naye anashika njia ile ile, unaona binti yako naye anashika njia ile ile, unaelewa kabisa matokeo anayokwenda kuyapata. Ndo mfano huu utauelewa vizuri. Sasa anza kuangalia uone kama kweli unaweza ukatulia. Achana wale wanaomshukuru Mungu. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, nilipata malaika kabisa. Hawakosaji. Kwa mfano, nitoe mfano wa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Baba uko na oa mke au kijana, alafu hata wiki haijaisha unaanza kwenda hospitalini, unampeleka huo msukule. Hivi kweli utaendelea kuwaza kwamba umeoa? Si utasema bora hata nisingeoa kuliko kuleta chuma ulete hapa. Halafu unaona kijana wako naye anakurupuka sasa, naye amechanganyikiwa, ni akili zimeisha. Hiyo nasema upande wa baba, the same for women. Unaona kabisa kwamba huyu mwanaume kabisa huyu, unajua walio na, nitumie Kiswahili cha kawaida, wenye shida sana ya kuolewa, shida sana huwa ni wanawake. Mi nimefunga ndoa, Bwana Yesu asifiwe. Natolea mfano, ukienda saluni za wanaume na za wanawake utakuta anayepambwa sana sana, sijajua ni nani. Kwa hiyo mtu ana matatizo huyo. Ukiona mtu anapambwa sana, huyo mtu ana matatizo. Wengine anakuwa mweupe ndani ya siku 3, siku zinazofuata weusi unaanza.